Ni rai yangu kwamba muongeze nguvu katika elimu kwa wananchi ili ifike mahali maombi yote ya usajili yawe yanapokelewa kwa njia ya mtandao. Wananchi wengi kwa sasa wanamiliki simu janja, hivyo wataweza kutumia huduma hiyo kwa ufanisi. Ndugu wageni waalikwa, wakala mmeanza kutanua wigo wa huduma zinazopatikana kielektroniki na sasa mnaunda mfumo wa usajili wa ndoa kielektroniki ambao naamini utakuwa mwarobaini wa changamoto ya upatikanaji wa taarifa sahihi za ndoa. Nafahamu changamoto ambayo wakala mmekuwa mnakabiliana nayo ya wafungishaji wa ndoa katika maeneo mbalimbali ya nchi kutokuleta marejesho kwa wakati, hivyo kushindwa kupata takwimu sahihi za ndoa zilizofungwa nchini. Ni mategemeo yangu mara watakapoanza kutumia mfumo hawatakuwa na sababu za kutoleta takwimu kwa wakati, kwani watalazimika kuziingiza kwanza katika mfumo wa kielektroniki na ndipo nakala ngumu zitafuata baadaye. Wakati huo wakala mmeshapata takwimu zote muhimu za ndoa husika, lakini pia na taarifa muhimu za ndoa husika. Na wasihi RITA, mhakikishe mfumo huu unakamilika kwa wakati, na kabla haujazinduliwa kiitishwe kikao cha wadau wote wa masuala ya ndoa ili waelimishwe na kuhimizwa kuutumia mfumo huu. Mimi ningependa mfumo huu msisitizo usiwe tu kupata taarifa za ndoa, lakini pia kuwa na rejista hai ya wale wanaoruhusiwa kufungisha ndoa. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa, sio kila kiongozi wa dini anaruhusa kisheria kufungisha ndoa mpaka alete maombi RITA na asajiliwe na kuruhusiwa. Kwa sababu nafasi nimepata kiongozi wa dini ambaye hajapata, hajatambuliwa, hajaruhusiwa na RITA kuwa msajili wa ndoa, ndoa anayoifunga kisheria ni batili, sababu hana mamlaka hayo. Kwa ni vizuri viongozi wa dini, kila viongozi wa dini wapya wanapopatikana, wale ambao wanatakiwa kuwa na ruhusa ya kufungisha ndoa, maombi yakaenda RITA, wakasajiliwa na wakaingia katika tangazo la serikali kwamba hawa ndio waliopewa ruhusa ya kufungisha ndoa. Huko ni muhimu sana. Nyakati hizi wengine wamekuwa wanaona kama sio hiyo, kama ni adha, lakini hayo ndiyo matakwa ya sheria tuliyotunga wenyewe. Pamoja na kwamba ndoa ni mkataba wa hiari, lakini ndio mkataba pekee ambao kuvunjika kwake dola, serikali na nchi lazima ihusike. Mkataba wa kununua gari vunja mwenyewe, nyumba vunja mwenyewe. Na sababu kubwa, taifa lolote raia wake wanazaliwa katika ndoa. Ndio maana taifa lazima lihusike wanapofunga ndoa, mkataba wa kufunga ndoa na wanapotaka kuuvunja. Lakini sheria yetu ya ndoa inawatambua viongozi mbalimbali. Naweza kufunga ndoa ya kidini, ina maana wale wanaofungisha ndoa kwa mujibu wa taratibu za kidini lazima serikali iwatambue. Anaweza kwenda watu wakafunga ndoa bomani, yule anayefungisha ndoa bomani lazima serikali pia imtambue. Kwa niliona nilisisitize hili sababu nimepita katika sehemu nyingine, niliwahi kualikwa kwenye ibada moja ya ndoa na kasisi yule hakunielewa. Nilimuuliza, una ruhusa ya kufunga ndoa, kufungisha ndoa hii? Sitaki kuja kwenye ndoa hii, kumbe ni ndoa inafungishwa na mtu ambaye hana ruhusa. Kama huna, mwite kasisi mwingine mwenye ruhusa hiyo. Mwite kasisi mwingine mwenye ruhusa hiyo. Kwa hiyo ni vizuri hilo nalo tu, huu mtandao utatusaidia na labda pia utarahisisha wao pia kutoa taarifa.
Sio tu kila mchungaji akishawekewa mikono kuwa mchungaji anaweza kufungisha ndoa. Kiimani, kidini sawa. Lakini kama nilivyosema, kama kuna mkataba ambao dola duniani kote ina isimamia ni hii, kwa sababu ndio taasisi inayozaa raia wa taifa lile, ambao watakuwa viongozi wa taifa lile, watakuwa askari wa kulinda nchi ile, watakuwa raia watakaoendeleza nchi ile. Lakini nunua gari, vunja mwenyewe, jenga nyumba, vunja mwenyewe, nunua shamba, uza mwenyewe, lakini sio ndoa. Kwa hiyo mtandao huu utatusaidia sana kuhuisha hiyo register ya hao wenye kibali, na wao tuwahamasishe wasifanye mambo hivi hivi. Na nalisema hili sio kwa kubuni. Na mimi kila nikielewa kwenye ndoa ya ndugu zangu nauliza, wewe unaruhusa kufungisha ndoa? Akisema hapana, naambia nani mwenzako hapa mliyekaa naye madhabahuni, huyu mpe huyu sasa. Wewe ongoza ibada, ikifika ile ya kufungisha ndoa mpe huyu, na cheti cha ndoa assign huyu, kwa sababu wewe sasa baada ya hapo, ili usipate tena adha hii, hajiandikishi. Na mimi na hakika Rita ya toa haraka hiyo.